Anajidaisha juu amechaguliwa class prefect. Michelle, mbona Chantel anajidaisha hivyo? Ngoja Mariam akuje tutamwambia. Mimi naona anajifanyisha kwa sababu amechaguliwa kwa class prefect. Sawa, ngoja Monday afike alafu aniambie niokote matakataka, mimi siokoti.
Afadhali mwapata. Tena Shiro. Kwa nini mlikuwa mnaniongelelea shuleni? Niambieni, kwa nini mlikuwa mnaniongelelea?
Sasa ni nani? Ndio maana anatutafuta. Acha kujiringa kwa sababu kuna kina au kina Bakari wanafikiri unafikiria watakusaidia kwa sababu ya nini?
Ngoja nikwambie, ngoja Mariam aje, namwambia.
Maisha. Nani unajifanyisha sio shikia naye kiuno, kwani hajui kushika? Nani hajui?
Watu mbili wawili. Siku ingine nikisikia mkiniongelelea, mtajua kwa nini nyoka alinyang'anya miguu.
Chantel, utajua unijui. Sasa unajidaisha, endelea. Shiro, uona vile Chantel atuongelesha vibaya. Tukamtafute Mariam. Haya, twende.
Dr.
Ah, Chantel rafiki yangu.
Yuko wapi ule Bakari?
Bakari, karibu kae kwanza.
Asante.
Mimi sijapotea Chantel, unaona? Mimi niko bwana. Eh? Niko siku ingine hata nimekuwa nikipita huku kwenyu hata nikuone tu unisaidie maji ya kukunywa bwana, nikakukosa bwana. Niambie rafiki yangu. Na mbona unakaa umekasirika kasirika hivi?
Nimekasirika sana rafiki yangu.
Kisa ni nini imekukasirisha?
Unajua wale wasichana wawili?
Wasichana wawili?
Michelle na Shiro.
Ehe.
Unaona hao?
Nawapata Michelle na Shiro, hao wasichana wanakaanga pale juu wale. Wanapenda kutembea pamoja. Nawajua.
Unaona? Ndio nilikuwa natembea.
Ehe.
Wakaanza kuniongelesha vibaya. Walikuwa wanaanza kuingililia nafsi yangu.
Yaani Michelle na Shiro wanaingia kwa nafsi yako. Aje? Yaani wanakutafuta nini yani?
Yaani wanatafuta vita.
Bwana yao. Ehe, wamefanyeje?
Haya, nataka niko na deal.
Dili gani tena wewe? Dili gani tena ya Chantel leo umeamua kwa dili gani?
Deal, ukiwaona wale wasichana wawili akipita hapa.
Ehe.
Uwapige, uwashike, uwapige, uwapige. Uwapige yani.
Yaani Chantel unataka kuniambia wewe dili yako mimi nishike wakina Michelle na Shiro niwatandike proper?
Nitakulipa.
Ah, wewe utanilipa kweli Chantel wewe? Serious? Serious? To bet.
Elfu, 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 elfu.
Utanilipa elfu?
Elfu.
Sahi ama?
Ukishawapiga.
Sasa wewe fanya hivi, mimi itabidi nipigie Gagaboy yule rafiki yangu, unaona? Huyo Bakari. Nikishampigia, akikuja hapa hivi tu, mimi naondoka na yeye, tunaenda kutafuta jinsi tutafanya nini? Tutashika watoto. Na tukiwashika, before niwapige, nitakutafuta mpaka uue.
Haya, sawa.
Nitakupigia simu mpaka Tuwapige
niwe. Nikiwa.
Ndio pia wewe pia uwapatie punishment.
Punishment.
Sasa wewe fanya hivi Shiro. Ah, Chantel. Huyu Shiro huyu. Ndio unajua mimi pia Shiro alinimwagianga maji chafu siku nyingine nikipita huko kwao. Sasa cha kufanya mimi kwanza niko na hasira na yeye. Sasa wewe enda, mimi niachie hiyo kazi. Bora tu elfu yangu moja uniwekee. Isikuwe ati nimemaliza deal alafu tena kuniambia enda kesho, enda kesho. Ah. Unaona mimi deal yangu
Nitakutafutia hiyo pesa nikupe.
Utanitafutia tena?
Hiyo hiyo siku ukishawapiga, ukishawamaliza, yani, Ndio nitakutolea pesa nikupe.
Wa mgode. Wa mgode. Sawa. Hiyo deal niachie. Sawa.
Sawa.
Haya, wewe tutaona.
Haya, bye, tutaonana.
Sawa. Haina noma. Wacha mimi nimtafutie Gagaboy.
Sawa.
Haya. Gagaboy itabidi mimi yes, popatikana mimi naenda kupiga hii deal peke yangu. Alafu ndiye aanze kusema oh, Dr. Dela amenitupa, oh, sijui akipata deal anapiga peke yake miradi. Shauri yako. Unapatikana. Ah, shauri yake.
Ai. Basi. Niliamba na msichana mwingine eti ulikuwa unanitafuta.
Siku moja niliambiwa na msichana mwingine eti kuna msichana mwingine hapa alikuwa ananisengenya. Kwa kusengenya nini? Eti kwa sababu nacheza na mtu. Hey, hey. Sasa mimi hata sijui nimefanya nini. Anakuja anasema eti mimi nimecheza na mtu. Ati alisema alimsengenya vipi? Alisengenya vipi? Alisema eti mimi huwa napenda kuchukua rafiki zake kama wewe eti napenda kuongea na wewe sana. Sasa hata niongee na rafiki yangu. Ah. Wewe sijui kama tutampata Mariam. Jana tulienda kwao na tukamkosa. Maybe yaweza kuwa ameenda church. Labda, lakini wanatokeanga mapema. Kweli wanatokeanga mapema. Na nikwambia kuna mara Mariam. Kwanza nakwambia yule Chantel alinisinya.
Mambo Shiro?
Poa Bakari.
Shiro mwenda wapi?
Tunaenda kwa kina Mariam.
Na mmemwona Chantel?
Mwanzo sisi hatutaki kukuongelesha.
Kwani mimi nimewafanya nini? Mimi nilikuwa nauliza Chantel yuko wapi? Lakini hawa watoto bana. Sawa.
Sasa anatuulizia kuhusu Chantel, kwani ni sisi ndio tuko naye? Ndio nashangaa.
Wewe tumembeba.
Atabela, utasikia nyimbo mpya ametoa. Wewe nawe. Wakina Mariam ndo wale pale. Mariam, Mariam mambo. Poa, mambo, poa.
Vipi mambo?
Poa, poa. Hebu songea mwanzo tukae. Ayo. Jana tumekutana na Chantel. Sasa Chantel, hati yatuambia akaanza kutuongelesha vibaya. Ati shuleni sisi si ni ukweli shuleni nani Chantel achokoza watu, sisi tumwambia mwalimu. Sasa naye Chantel ni nani? Ati yatuambia tuokote matakataka zote pale shuleni.
Na yeye anatika boss.
Alafu yatuambia ataja sijui kutugeuza.
Kutuandika kwa noisemakers, alafu ati tutaona nyoka mwenye hana nyoka hana mguu.
Ah, Gaga boy, inakuwaje bwana rafiki yangu bwana? Hey bwana, mimi nimekutafuta tangu jana mwanangu, hata kazini kwangu hata ulisema huwezi fika bwana rafiki yangu.
Mambo vipi? Mazee, hali imekuwa ngumu, imekuwa ngumu hali.
Karibu bwana. Karibu, mali imekuwa ngumu rafiki yangu.
Hali imekuwa ngumu ndugu yangu. Alafu cheki ndugu yangu, mimi sijajaribu kukupigia na sikupati.
Ah, mimi unajua siku hizi rafiki yangu mimi niko na katululu bwana. Mimi sasa hata niko na katululu bwana. Unajua tangu wezi walivamie kwa ile gari yenye ilikuwa ikipaki hapa bwana, walilifanya paka mimi siku hizi ni mteja bwana rafiki yangu.
Sasa nipe fomu ndugu yangu.
Sasa fomu iko hivi rafiki yangu. Unajua tena nilikuwa nataka nini nipige hii deal peke yangu. Sasa ule rafiki yako Chantel amenipata hapa kazini kwangu. Unaona? Akakuja akaniambia kama ati mimi naweza kukupata wewe. Nikamwambia ah, wewe tumekuwa na wewe tukaachana jana hiyo. Sasa akaniambia ako na deal.
Dili gani hiyo ndugu yangu?
Ameniambia kuna watoto wanakusumbua sana. Unamjua Shiro na Michelle?
Sini vinyangarika hivi hapa chini tu mtaa wa pili.
Bas vile vinakaa pale juu. Sasa anasema yeye kila akienda shuleni akifanya mtihani wanakuja wanampigia makelele kwa masikio, wanakuja wanamwagia maji, mara wanamtukana mpaka siku hizi yani hata ametoka huko kwa kuwauliza kwa nini mnanitukana, ati wanamwambia ati wewe utatupeleka wapi? Unaona? Sasa yeye ametupatia deal, ameniambia ako na shilingi 1000.
Sasa 1000 ndugu yangu, dili kama hiyo, dili ya 1000 ndugu yangu. Mimi nilikuwa naona ni dili ambalo ni dili la nguvu kama 100,000 ama 250,000.
Sasa wewe Gaga boy, wewe ungepata wapi deal kama hii? Ungepata wapi deal? Alafu sasa hivi angalia kimeumana. Mimi hata hapo usojo wangu, angalia mimi kwa siku hapa nikilinda magari nalipwa shilingi 170 kwa siku. Unaona? 1000 sasa hii ni nyingi bwana, naweza ingia kwa nyumba na maziwa na mkate bwana na blue band.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa basi tunaweza kuifanyia
Sasa wewe fanya hivi. Hii deal mwanangu, mimi nataka tuende tuipige hii deal alafu tumfuate Chantel. Amesema tu Tukifanya tu hivi tupate watoto.
Ni sawa bila ku waste time, twende zetu.
Mzetu bwana. Mimi hata hapa singoji.
Sasa utapachia nani hapa?
Hapa? Ah, si unajua hata time gari zijaingia mpaka saa moja moja. Wewe twende zetu mwanangu.
Sawa.
Nakwambia kaka, sisi tukimpata hivi hata mwenyewe utakula vizuri rafiki yangu.
Sasa unaenda na wapi?
Hizi ndio shortcut.
Yaani hii ndio shortcut.
Ah, sawa twende zetu.
Ati alafu tena akasema that tukiendelea kumfuatilia tutajua
Kwa nini nyoka na mguu?
Hey, hata ajui mimi ni nani mwanzo. Kwa hapa. Hebu mwanzo usicheke. Nileteni tu mtu mmoja na fanya kama kachumbari hapa na kula na pilau.
Ati anajifanyisha kwa sababu kuna ule sijui Bakari.
Bakari.
Mariam, kwani humjui yule Bakari mwenye ako kule na Dr. Dela ni soja huyo Bakari?
Ah, kumbe ni ule ule tu. Ah. Kumbe wasema ule Bakari. Mimi nadhani Bakari mwingine.
Huyo Bakari na huyo Dr. Dela, rafiki yake Chantel.
Sasa hao tu. Hao namuita tu babangu hao. Napambana naye.
We, hatujakuja tu kukaa sana, sisi tunataka kwenda nyumbani.
Mariam. Mariam, acha tuende, lakini Monday kimeumana.
Lakini Mariam, kaa ukijua Monday kimeumana.
Kimeumana aje kama anatishia nyinyi asinitishie mimi. Mimi ni more fire.
Hey, Mariam, wacha sisi tuende. Juu tutachelewa nyumbani. Haya.
Kwa heri.
Bye. Bye bye. Bye. Tena Shilo tutachelewa nyumbani. Hey, lakini kimeumana aje?
Tukiwapigie tuta. Nyinyi, hebu kujeni. Kujeni hapa. Songeni hapa.
Kwanza hatutaki kuongea na nyinyi.
Si msonge. Songeni hapa.
Tunasema kujeni hapa. Hamtaki kuongea na sisi vipi? Kujeni nyinyi.
Alafu hata mna adabu, hamsalimi.
Alafu hamna adabu nyinyi, hata mkusalimia watu hamwezi kusalimia.
Tuliambiwa tusisalimie watu wenye hatuwajui.
Wewe sikizeni, kujeni huku.
Njooni hapa.
Simameni hapa. Sasa nisikizeni. Kwanza wewe wakati nilipita kwenyu wewe uko na roho mbaya sana. Huyu mtoto alinimwagia maji machafu sana.
Wewe mbona unaambia sister yangu ako na roho mbaya?
Wewe wacha kufunga kidomo.
Nyinyi ndio mko na roho mbaya.
Kwani wale ulinizaa?
Funga kidomo chako.
Wale ulinizaa?
Wewe kwanza hebu piteni huku.
Wewe.
Piteni.
Wewe.
Sasa sikizeni, angalia.
Pita huko wewe.
Nyinyi watoto wabaya sana. Mmeenda mmechapa mwenzenu, mmemuumiza, alafu kwa mtihani mnaenda mnapiga makelele akifanya mtihani, si ndio? Sasa nyinyi tunawapatia punishment nyinyi sasa.
Wewe nakwambia sisi tumemchapa wewe Chantel.
Wewe, mbona uko na kimbele mbele wewe kama sima moto wewe.
Mnamjua Chantel? Mnamjua Chantel?
Hapana.
Kwanza ucheki bani bi.
Hamjui Chantel? Sasa mtamjua Chantel.
Lakini mbona Chantel anawatisha kina Michelle? Wajua pia ameshaanza kunishtua. Hebu mwanzo ngoja afate.
Mara msije ukaingilia vitu ukaingizwa ndani shughuli zako.
Ah, mimi usisuke. Mbona mmeenda wapi? Mimi nimechoka.
Twende hivi tu.
Mariam nini? Michelle na Shiro wameteka nyara.
Hey! Si nilikwambia itakuja kwa kesi.
Uliniambia saa ngapi?
Wala tukiketi kule.
Hey, mimi sikutegemea itakuwa kesi kubwa mpaka itakuja kuchukuliwa nyara.
Nyamazeni. Wewe. Nini?
Leo sasa, si ndio? Hao ndio wanasumbua ule msichana ule. Eh? Nyinyi ni wakina nani mnakuwa viburi mpaka mnasumbua Chantel kwenye mtihani? Eh?
Watu hichi kitoto hichi.
Mnafanya mpaka anaanguka kwenye mtihani. Eh? Nyinyi wakina nani? Nyinyi watoto wakina nani? Alafu wewe kila siku unakuwa nambari 1, unashika nambari 1 kwa shule. Eh?
Tafadhali naomba muachane na marafiki zangu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani unakuja kutuharibia dili zetu?
Naomba uachane tu nao. Please, naomba uachane nao please.
Wewe ni nani?
Tafadhali. Tafadhali naomba tu uachane nao.
Kwanza wewe kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Naomba tu, naomba please, naomba.
Unaomba nini? Kaa chini.
Sasa sikizeni, sikiliza.
Tulia hivyo hivyo. Hawa wamekupatia sababu sisi tumewaleta hapa.
Because Chantel aliwafanya au alifanya hapo nikataka pesa.
Sasa sikiza. Sisi hatuna ubaya na watoto. Lakini waache kusumbua mtoto mwenzao darasani akisoma.
Pia kama ni pesa mtawapa. Kama ni pesa mnataka muachilie, nitawapa.
Wewe uko na pesa kutupatia sisi?
Kesho nitakuja dukani kwa mamangu nitawapa.
Uko na uhakika?
Mamako ana kuna pesa ya kutupa sisi. Mamako kuna pesa ya kutulipa sisi.
Hata wewe mchukulia mamangu aje.
Mtoto huyu, mtoto wako na dharau huyu mtoto.
Sasa fanya hivi. Huyu mtoto nimemuona anaongea point. Sisi tusione wako. Tuje dukani tukukose. Tutakuminyaminya. Tutakuminyaminya kama kiporo ya juzi.
Tutakunyonga, tutakunyonga, tutakunyonga. Sawa?
Unasikia? Na nyinyi ole wenyu tusikie mnawachokora wakina Michelle.
Nimewaambia pesa nitawapa.
Wewe tulia.
Sio rahisi.
Pesa nitawapa.
Sisi ndio tunawafungua. Wewe umetoa wapi authority ya kufungua hapo? Eh? Ama unataka tusiwafungulie sisi?
Sijui amesema atawalipa. Pesa ni yangu nitawalipa.
Wewe funga mdomo.
Pesa ni yangu ndio nawapa. So
Funga mdomo.
We, ngoja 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 we.
mimi ndo nafaa niwafungie.
Sasa fanya hivi, ndio tuletee pesa ndio tuwafungulie.
Angalia.
Inaonekana wewe ni mtoto mjeuri sana, si ndio?
Angalia Van B, Van B. Huyu mtoto huyu asituchezee akili. Mimi sio mtoto mdogo ujue. Inawezekanaje hadi tukue line line achukue line. Nenda ukachukue pesa kwanza.
Njoo, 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 njoo.
Unawezaje kukubali rahisi rahisi ndugu yangu? Eh?
Njoo, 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 njoo nikusikie.
Unakubalije rahisi rahisi? Zidi kuwapigia.
Sasa wewe fanya hivi, wacha.
Ah, angalia nini ndio wapi sasa? Ndo wale?
Wewe.